Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa upande mwingine tunashuhudia shirikisho hili liliweza kutangaza kuanzisha michuano mipya. Michuano hii kwa upande mwingine ni michuano ambayo moja kwa moja itakwenda kuzikutanisha vilabu vyote duniani ambavyo vinafanya vizuri, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino aliweza kuthibitisha kwamba kutakuwa na michuano mipya, ambapo michuano hii itakuwa ni kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, ambapo michuano hii inatarajia kuanza mwaka 2025. Sasa fahamu kwa upande wa bara la Afrika ni miongoni mwa bara ambalo nalo pia linatazamiwa kutoa vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki katika michuano hii mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Sasa fahamu kwa upande wa bara la Afrika wao watatoa timu 4 ambazo zitakwenda kuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Sasa kwa mujibu wa FIFA tayari kuna vilabu viwili vimeshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine bado kuna nafasi mbili za timu nyingine kuweza kufuzu kwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Sasa habari njema ni kwamba klabu kutokea nchini Tanzania Mnyama Simba Sports Club anayo nafasi kubwa ya kwenda kushiriki michuano mipya ya FIFA Club World Cup, yaani michuano ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu mwaka 2025. Sasa fahamu kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa FIFA leo ni kwamba mpaka sasa klabu ambayo imefanikiwa kufuzu kwenda kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly wao wana pointi 110. Pointi hizi moja kwa moja zimeweza kuwafanya kwenda kushiriki pasipo kupitia mchujo wowote ule. Alkadhalika kwa Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, wao wana pointi 102 na pointi hizi zimewafanya moja kwa moja kwenda kushiriki hatua ya michuano hii mikubwa ya FIFA World Cup kwa ngazi za vilabu. Sasa kwa upande mwingine imebakia nafasi ya tatu na nafasi ya nne. Nafasi ya tatu anayepigiwa chapuo sana sana kuichukua ni klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambaye inaonekana katika grafu hapa akiwa na alama 81. Kwa upande wa mnyama Simba, yeye yupo katika nafasi ya saba, ambapo Simba ndio klabu pekee kutokea nchini Tanzania ambayo inaweza kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup ambapo inatarajiwa kufanyika mwaka 2025. Kumwangalia Simba ana pointi 45. Kufuzu kwa Simba hatua ya robo fainali kumeweza kuiongezea klabu ya soka ya Simba pointi. Kwa hiyo Simba tunaona kwa upande mwingine kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inatazamiwa kwenda kushiriki michuano mikubwa ya FIFA Club World Cup. Alikadhalika hata Yanga Sports Club na wao pia japokuwa wapo kwenye ramani ama kwenye hii taarifa ambayo imetolewa na FIFA, lakini wana nafasi kubwa nao pia ya kwenda kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup. Ukiangalia Al Ahly, Wydad na Mamelodi Sundowns, moja kwa moja vilabu hivi huenda vikawa tayari vimeshafuzu kutokana na pointi ambazo wanazo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, bingwa wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo kwa sasa inaendelea, tukishuhudia Simba ikitinga hatua ya robo fainali, Yanga Sports Club nao wakitinga robo fainali, basi bingwa wa michuano hii moja kwa moja atakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya ligi kombe la dunia kwa ngazi za vilabu mwaka 2025. Ikitokea Al Ahly akibeba ubingwa huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika au Mamelodi Sundowns, basi moja kwa moja wataangaliwa wale wenye pointi nyingi. Kwa hiyo kama Simba akifanikiwa kuutwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, moja kwa moja atakata tiketi ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Alikadhalika kwa Yanga Sports Club, na yeye akibeba ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, naye atakuwa amejikatia tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Na tunadhani hapo utakuwa umetolewa kidogo, kwa sababu ukimwangalia Al Ahly, Wydad na Mamelodi Sundowns hawa tayari wameshafuzu. Kwa hiyo ikitokea Al Ahly, Wydad au Mamelodi mmoja wapo akatoa kombe hili, Basi wataangalia pointi, nani mwenye pointi yuko katika nafasi ya 4, kwa hiyo huyo ndio atakayepewa nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia. Ikitokea Simba na Yanga wamechukua mmoja wapo amechukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi huyo moja kwa moja atakuwa amekata tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, ambapo zumuni la kuleta michuano hii ni kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wa vilabu vya duniani, bila kusahau kuweza kuconnect michuano mikubwa ambayo itatoa platform kwa wachezaji kuweza kuonyesha vipaji vyao na kusajiliwa na vilabu vikubwa duniani. Kwa hiyo tunaona kama Simba akifanikiwa kutoa ubingwa, Yanga akifanikiwa kutoa ubingwa, moja kwa moja atakwenda kupambana na vilabu vikubwa duniani kama klabu ya Liverpool, Manchester City kutokea pale Uingereza, FC Barcelona, Real Madrid. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba kwa sasa wanachuchumilia kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na Yanga alikadhalika kwa Yanga, ili kuweza kushiriki michuano hii mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Bwana, unao nafasi ya kwenda na la comment na kutuambia kwa upande wako. Je, kwa upande wako unaiona Simba ama Yanga mmoja wapo akitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.